وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani, baada ya kushukuru Mola Tabaraka wa Taala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atujalie katika haya ambayo kwamba tutaka kuyazungumza yawe yenye manufaa kwangu mimi ninayezungumza na kwa Waislamu jumla. Ndugu zangu, mwanadamu afaa kumshukuru Mola Tabaraka wa Taala kwa ile neema ambayo Mola Tabaraka wa Taala kanjalia nayo, nao ni neema ya Uislamu, neema ambayo wengi walitamani kuipata lakini maskini hawakuipata. Kwa hiyo mimi na wewe tuseme alhamdulillah. Ama katika mambo ambayo kwamba yalitokea kwenye mwezi mtukufu wa Rajab ni mingi sana, lakini leo insha Allah tabaraka wa taala nataka nizungumzie lima summiya amma alhuzn. Kwa nini uliitwa mwaka wa huzuni? Kwa nini? Kuna mwaka ambao ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallama uliitwa amma wiladatu, mwaka wa kuzaliwa Mtume sallam. Tukafahamu ya kwamba uliitwa mwaka wa kuzaliwa Mtume lianna malika alhabasha arsala jaishan lihadmi alkaaba, ule mfalme wa Habash akatuma jeshi kwenda kuvunja Alkaaba. Baada ya hili jeshi kufika kule Alkaaba, ukaitwa mwaka, sababu mwaka wa kuzaliwa Mtume ukaitwa mwaka wa ndovu. Hawa ndovu ahlaka Allahu jaishan ikrama wiladati sallam, Allah akaangamiza hili jeshi kwa kutukuza mazazi ya Mtume sallam. Na uliitwa amma wiladatu, na leo tuwauzungumzia amma huzn, mwaka wa huzuni. Tutapata lamma khalaqa Allahu Adama alayhi salatu wassalam, Mola alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam kule peponi, Mola tabaraka wa taala alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salam, waskanahu fil janna, Mola akamweka Adam peponi, waraahu hazinan wahida, akamuona Nabii Allah Adam anahuzunika peke yake. Afanye nini? Nabii Allah Adam aingie kwenye furaha, amtoe Nabii Allah Adam kwenye huzuni, ampeleke Adamu ndani ya furaha. Arsala Allahu almar'a litakuna anisa lah, Allah akamtuma mwanamke ambaye ni Hawa ili awe kwa Nabii Allah Adam ni anisa lah, awe ndiyo kitulizo kwa Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam. Ndio Mola tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani husema zuina linnas hubu shahawati minan nisa, amepambiwa mwanadamu, wamepambiwa watu hubu shahawati, kupenda matamanio, minan nisa, kwa wanawake. Adam akatulia. Hapa tuona daur ambao mama Hawa alicheza kwa Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam. Ndio Mola tabaraka wa taala akamwambia Nabii Allah Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mke wako Hawa peponi. Hii ni aya ndugu zangu Waislamu. Baada mururi sanawat nati ila al-Misri haythu kana Firauna taqtulu abna banu Israil. Baada ya kupita zama nyingi, twendeni kule Misri ambapo Firauna alayhi laana ilikuwa akichinja wavulana wa zama za Bani Israil. Hawa Bani Israilia ni kizazi cha Nabii Allah Yusuf bin Yaqub alayhi wasalam. Sasa Firaun akatoa dhima, akatoa ahadi ya kwamba kitakachozaliwa kichinjwe. Wakawa uchinjwa uchinjwa uchinjwa, kama ashara subhanahu wa ta'ala fi kitabi al-aziz, kama vile Mola tabaraka wa taala alishiria ndani ya Qur'an akisema, wa idh najainakum min ali firaun yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abnaakum wastahyuna nisaakum al-aya. Mola atushiria ndani ya Qur'an ya kwamba Allah asema wa idh najainakum min ali firaun, Kumbukeni pale tulipookoa na ali Firaun, yudhabbihuna abnaakum, wakichinja wavulana wenu, wastahayuna nisaakum, na wakiwawacha wasichana wenu. Ndugu zangu, haya mambo yaliendelea. Allah tabaraka wa taala akataka zawali hadhi aladawata walfasada, kuondosha uadui huu na uharibifu. Famadha, Allah atuonesha utendakazi wake, akataka kuondosha uadui huu, akataka kuondosha uharibifu huu. Ndipo Allah tabaraka wa taala atuambia, idh hamalat ummu Musa alayhi salam fakhafa ala waladihi faqala la subhanahu wa ta'ala fa in khifti alayhi faalqihi fil yammi inna raddu ilayki wajailuhu min almursalin. Amwambia mamake Musa, kama utamuogopa juu ya mtoto wako, basi mtie ndani ya mto, mtie Musa, mtengezee sanduku, muingize ndani ya mto. Inna raddu ilayki wajailu min almursalin, tutakuregeshea Musa na tutamjalia Musa awe ni katika mitume. Hii ni aya pia, ndugu zangu na wazee wangu watukufu. Faufa hadhi al-ummu hanina haythu umirat, mama mwenye masikitiko akatekeleza yale aliyoambiwa na Allah tabaraka wa taala. Lipi? La kutengeneza sanduku, la kumwingiza Musa ndani ya sanduku, kisha amtupe kwenye mto Aliyam. Sanduku likatembea, le sanduku likaenda mpaka ila an wasala fi yadi Firaun, mpaka lile sanduku likafika kwenye mikono ya Firaun. Firauna alipolipata lile sanduku, alipolifungua, ampata mtoto yuacheza yuacheka, akataka kumchinja. Mwanamke zama za Firaun naye akacheza dori, akamwambia Firauna, la taqtuluhu asa an yanfauna au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun, usimuue, mwache, huenda tukamfanya mtoto. Sisi hatukuzaa, hatuna mtoto, mwache, usimuue, asa yanfauna, henda akatunufaa, au nattakhidha walada, au tukamfanya ni mtoto wetu. Hii ni dori nyingine ambao mrata Firaun aliicheza amama Firaun. Bado tutaitafuta ama alhuzni. Kwa nini uliitwa mwaka wa huzuni? Tumepata dori mbili. Mmoja mke wake Adam peponi, alipoonekana Adam atakuwa na huzuni, ako peke yake, akaondoshewa huzuni, akapewa Hawa. Na hapa yaondoshwa huzuni ya mke wa Firaun pamoja na Firaun, kuonesha kwamba hawana mtoto, usimuue, muache, huenda akatufaa au tukamfanya mtoto. Ndugu zangu, walamma jaa nadhiru alhabib habibuna almustafa yad'u an-nas ila alislam kanat Khadija awalan man amana bihi min an-nisa. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawalingania Uislamu, ataka watu waingie ndani ya Uislamu, akawa na Khadija radhiallahu anha ndiyo wa kwanza alimwamini katika wanawake na akaingia ndani ya Uislamu. Na Khadija fakamat bidawran kabira haythu kanat tudafi an rasul sallama biquwwatiha wa bimaliha wa bima kanat tastati'. Hapa nataka munipulike ambapo ndiyo hadafu, lengo la hii khutba ya leo, ndugu zangu Waislamu. Na Khadija radhiallahu anha alikuwa akimtetea Mtume biquwwatiha, kwa nguvu zake, Wa bimaliha, na mali yake, na vile anavyoweza. Ndugu zangu, alimtetea, aliingia ndani ya Uislamu akamtetea na Khadija kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Makureshi wakawa hawawezi tena kumfanyia khila Mtume sallam, hawawezi tena kumfanyia maudhi Mtume sallam, kwa sababu ya utetezi wa Nana Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Nana Khadija akaendelea kumtetea Mtume. Fa fi shahri Rajab alladhi nahnu fihi, katika ule mwezi wa Rajab ambao sisi tuko ndani yake, katika mwaka wa 10, tufiyat radhiallahu anha, akafa Nana Khadija. Fakanat darbatan lilislam, Nana Khadija kufa kwanza ikawa ni pigo kwa Uislamu, ikawa ni mshtuko mkubwa adhimu kwa Uislamu, walilmuslimina, na kwa Waislamu wenyewe, walirasulillahi sallam, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta sumia al-am amma al-huzni, mpaka ukaitwa huu mwaka mwaka wa huzni, kwamba Mtume sallama fukida fihi zawjatuhu allati kanat tamnau adha Quraysh, ndipo ukaitwa huu mwaka mwaka wa huzuni, kwa sababu Mtume alayhi salam amemkosa Nana Khadija ambaye alikuwa akimtetea, ambaye alikuwa akimzuilia maudhi ya Makureshi. Waislamu, mwaka huu wa huzuni Mtume alikosa watu wawili ambaye hatukumtaja kwenye khutba, maanake tumetaja daur ya wamama ambao walicheza dauri kubwa kwenye Uislamu. Kiungo watatu, mke wake Adam alayhi salam, Asia na Nana Khadija radhiallahu ta'ala anhu. Angalia Mtume sallam kwa Nana Khadija mpaka aliwakimtaja Nana Khadija mbele ya Aisha radhiallahu anha, mbele ya wake zake wakisikia wivu, ndugu zangu. Mpaka siku moja Mtume amwambia Nana Aisha radhiallahu anha, nyinyi wake zangu wote hamumwezi Nana Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ah, kwa nini ya Rasulullah? Amwambia Nana Khadija ndiye mtetezi mkubwa kwangu, aliutetea Uislamu, akamtetea alioleta Uislamu. Alipokufa kwake Nana Khadija ikawa nina huzuni, sina raha, sina furaha. Fashadda huzna, huzuni ikamzidi Mtume sallam ndani ya roho yake, mpaka mwaka ukaitwa amal huzni, kwa sababu ya kuondokewa na Khadija radhiallahu anha. Ndugu zangu, Mtume wetu akafanya huzuni, akawa na sikitiko, akawa hana raha. Jambo gani lingine atalifanya Mtume? Manake amekufa na Khadija ambaye alikuwa akimtetea Mtume sallam, amekufa ami yake ambaye alikuwa ni mtetezi mkubwa, lakini lam nataka bishahada, hakutamka shahada. Ayuha almuslim, ma dawruka wa madha falta lilislam walilmuslimin wa lirasulillah wa ila usratika kay idha intaqalat min ad-dunya litakuna hazinan liman khalfaka. Ewe ndugu yangu Muislamu, jambo gani umelifanya wewe? Jiulize nafsi yako, ni ipi daur ambao umeicheza wewe, umeicheza kwenye Uislamu, kwa Waislamu na kwa ule alioleta Uislamu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili watu wakuhuzunikie. Ikiwa Nana Khadija alipokufa mpaka masahaba walihuzunika, mpaka malaika wakahuzunika. Leo wewe ni kitu gani umekifanya kwenye Uislamu na hata kwenye familia yako, ili ukiondoka watu waanze kuwa na huzuni, watu waanze kukuhuzunikia? Ni kwa hatuna tulilofanya. Lakini Nana Khadija radhiallahu anha, Mtume alayhi salatu wasalam asema Nana Khadija ndiyo kwanza ameingia kwenye Uislamu, ameutetea Uislamu biquwatiha, kwa nguvu zake, ako tayari kutoa mali yake, ako tayari kutoa nafsi yake, ako tayari kutoa wakati wake kuutetea Uislamu, ndugu zangu. Lakini wewe na mimi hatutoi mali yetu, hatutoi wakati wetu, hatutoi nafsi zetu, bali sisi tumekaa tu, tumepata Uislamu majana bure, lakini bado hatutaki kuutetea Uislamu, ili tukiondoka tu tubakiwe na huzuni. Wangapi leo wamezikwa hapa, mpaka leo ndani ya nafsi zetu tuna huzuni, ambao wameata athar, wameata utetezi, wameata ukombozi. Leo wewe umeata kitu gani, ndugu yangu Muislamu? Leo wewe umeata habari gani ambayo kwamba itatajwa iwe ukiondoka ni dharba, pijo? Mpaka leo Nana Khadija akitajwa, akisomwa, nyoyo zafanya huzuni, ndugu zangu. Ndio ndani ya Rajab, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huzuni zikamjaa, na Allah kumuona mtume wake ako na huzuni, akramahu Allah, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kuondosha hii huzuni, akramahu Allah birihalatayn, akampea safari mbili, ndugu zangu. Na haya tutakuja kuyazungumza masiku mengine inshallah taala, majuma mengine kama tuko na uzima. Lakini leo tuko tuuzungumzia mwaka wa huzuni, ambapo tumepata ya kwamba uliitwa amal huzni kwa sababu ya kifo cha Nana Khadija radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Ndugu yangu Muislamu, wewe uko wapi? Wangoja nini na wewe watu wakusikitikie? Wangoja nini na wewe hinama wakati pale watu wamekubeba wakupeleka makaburini, wawe wakilia na huku wakiangalia kwamba ni pengo imebakia. Tuliwazika mashekhe zetu, Sheikh Nadhiri amezikwa jana, ustadhi imamu wa Konzi amezikwa, Ustadhi Shaabani wamezikwa, na watu mpaka leo wakitajwa ndani ya roho zao huona huzuni. Maalimu wetu tumemzika, bado ndani ya roho zetu tuko na huzuni. Je, na wewe? Lakini mwanamke ambaye ameteza dauran kabira, dori kubwa, akaweza kusimama bidhatiha wa nafsiha, kwa dhati zake na nafsi yake, akautetea Uislamu, akakubali kuwa mkombozi wa Uislamu, akamkomboa Mtume sallam. Leo ndugu yangu Muislamu, mpaka mwaka ukaitwa amal huzni, mwaka wa sikitiko. Wewe na mimi, ni upi mwaka ambao kwamba ni mwaka utaitwa mwaka wa sikitiko? Ndugu zangu, sisi tutaitwa mwaka wa furaha, hauitwi mwaka wa huzuni, wa sikitiko, bali utaitwa mwaka wa furaha kwa sababu adui fulani ameondoka, baba fulani ameondoka. Lakini Nana Khadija mundu kuanzia wakati huo mpaka wa leo habari zake husomwa. Kila ikifika Rajabu lazima hii kumbukumbu tuikumbuke ya kwamba Nana Khadija radhiallahu anha laha dauran kabira, alikuwa na dori kubwa. Ndugu yangu Muislamu, wewe na mimi na anayesikia, dori yetu kwenye Uislamu ni ipi? Hautaki kutoa, hautaki kuwa wewe utautetea Uislamu. Kuutetea Uislamu si kuonekana waswali sana, la, kuwa na sikitiko. Ukiona dini yako ya Kiislamu inavyoenda, huzunika, usiwe na raha. Lakini wewe uko na raha, Uislamu umebakia ismun, hautaki hata kuutetea. Kwa ndugu yangu Muislamu, Nana Khadija huu baada ya kufa Mtume sallam alikaa akawa hana raha. Mayahudi na Manaswara wakaweza kusema tumepata njia sasa, maana ule alikuwa akimtetea Mtume hako tena, njia ilipatikana.
Lakini madha faala Allahu li habibi Mustafa, nini Allah alifanya kwa Mtume salama? Alimuondoshea huzuni. Fa akramahu Allah bil Israi wal Miraj, Allah akamkirimu Mtume kumpa Israi na Miraj, ambao hii inshallah taala Mungu akipenda, kama tutapata nafasi nyingine tutakuja kuzungumzia habari ya Israi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo wako wa mama wengi walikuwa na dori kwenye Uislamu, lakini leo hadaf, lengo la kumzungumzia Nana Khadija ni kutaka kupata mwaka wa huzuni uliitwa sababu ya kitu gani. Tukapata kwamba amal huzni uliitwa kwa kuondoka Nana Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardha. Hata wewe pia mke wako akifa ghafla, akiondoka duniani, wewe pia huwa na huzuni, lakini hauwezi kuitwa amal huzni, haiwezi kuitwa yaumal huzni. Kwa Mtume ule ni maasum, na iliitwa amal huzni kwa sababu Khadija kana tadfa'u tudafiu anhu huzn, alikuwa akimwondoshia Mtume huzuni, akimwondoshia Mtume adhaa, akimwondoshia Mtume sikitiko. Hata angalia Nana Khadija radhiallahu anha alikuwa akimwona Mtume salama hana raha, akimuita Mtume akimwambia, una nini ewe mume wangu mzuri, una kitu gani, mbona huna raha? Akimshika shika Mtume, akimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mpaka Nana Khadija kulala na Mtume sallam. Siku moja amwambia Mtume, ana uridu an altafita ya Rasul, mume wangu mzuri, nataka kubadilika upande. Haya yote haya Nana Khadija amuonesha Mtume mahaba, namna gani ampenda aloleta Uislamu na apenda dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatuonesha ya kwamba Khadija radhiallahu anha kacheza dauru kubwa, akasimama biquwwati na nguvu zake alitolea Nana Khadija. Ndugu zangu, angalia kwenye vita, Nana Khadija akitoa pesa zake zote akimpa Mtume sallam kwenda kusaidia vita. Nana Khadija akitoa kila kitu chake, ndugu zangu. Nana Khadija akimsaidia Mtume kwa kila hali. Itakuwaje siku ya kufa kwake isiitwe amal huzuni? Itakuwaje siku ya kuondoka kwake isiwe ni dharbatan ala alislam walmuslimina wa lirasulillahi sallam, isiwe ni pigo kwa Uislamu na kwa Waislamu na kwa aloleta Uislamu. Kwa hiyo Waislamu watukufu, hii ndiyo hali ndugu zangu. Tumejua ya kuwa Nana Khadija radhiallahu anha alimtetea Mtume, ni mtetezi mkubwa wa Mtume, na ndipo alipokufa ndani ya Rajab mwezi wa 10 Hijra, Mtume kwa mamaga kwenda Madina, ndio ilipofika Rajabu ndio Nana Khadija intakala min ad-dunya ila dari fania, aliondoka duniani akawa ni mwenye kuelekea akhira. Mwenyezi Mungu atujalie haya mengi na machache, min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi pia tuweze kusimama msimamo huu wa kuutetea Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Au sadakum awqatakum ila liqa.